Wamechukuliwa. Yaani vifaa, silaha za familia zimeondoka. Barikiwe dadangu. Zimeondoka, ziko zinafanya kwa michepuko huko. Kwa hiyo kuna wamama wengine mko hapa, hutaki kuacha mume wa mtu. Umekamata. Alafu tukihubiri unasema wachungaji kama hawa mimi siwapendi, yani ngenge. Wewe umefanya mama mwenye nyumba anateseka, alafu wewe umepangishiwa nyumba nzuri ya kifahari. Mama mwenye nyumba anakaa kwenye kajuka jengo, umeme wanalipa kwa miezi mitatu mara moja, mara ni vibatari, mara nini. Alafu pesa zote zimeshatekwa. Tunakwambia olewa, unasema mimi kuolewa sitaki. Utumwa sitaki. Ila uwizi je? Uwizi wa waume za watu je? Na una amani. Na uwezi kujua kilichonileta hapa. Labda Mungu anataka nikomboe familia fulani ambayo umewatapeli, umewadhulumu, umedhulumu haki zao. Watoto wanashindwa kusoma kwa sababu yako wewe, kwa sababu malaya wanaturuga fulani ambato tunamfanya mpaka mwanaume anakuwa kazezeta fulani hivi. Uasi na roho ya uasi kwenye familia ikiingia, hiyo familia haiwezi kuwa salama. Tulisema jana hata kule redioni ya kwamba kuna watu wakati mwingine mulianza maisha na mwenzako ukiwa na maisha magumu, una kasuruali kamoja, maisha yako ya tabu. Mama akasema Mungu yupo anayewabariki watu. Mwanaume mwenyewe anaonekana ni mtu wa juhudi, ngoja niolewe naye. Akakubali kuolewa na wewe, mkasota, nyumba haina hata kitanda, sufuria hilo hilo linasonga ugali, hilo hilo linapika mboga. Barikiwe. Akaendelea, mkavumiliana. Mungu anayeinua watu akawabariki. Mkaanza na kakioski kakaendelea, mkaanza na duka likaendelea, sasa hivi mko duka la jumla mkaendelea. Leo mambo yamenyoka, unaanza kusema mke wangu sio type yangu. Kama una pepo kichwani una nini wewe? Yaani sio type yako leo. Unasema mwanamke mwenyewe hata afanani na mimi. Mwanamke atakayeje na mwili sahihi wakati umemzalisha watoto asubuhi na jioni? Yaani Jumatano mtoto, Ijumaa jioni mwingine. Yaani kengine akajamaliza kunyonya kengine. Tutoto tumepangana. Hakajulikani hata katoto ka kwanza ni kapi, ka pili ni kapi. Nilisema siku moja, ukitaka kujua mtoto wa kwanza na wa pili, hesabu meno. Mwenye meno mengi ndio wa kwanza, yani ofuata ndio wa pili. Alafu unategemea huyo mke wako awe na umbo lile la kama msichana. Kaza watoto wote hao. Mitoto yako imemunyonya. Ulimuoa wakati jua linasoma saa 6. Sasa hivi lazima zitasoma saa 12. Watoto wote hao wote. Alafu nasema sio sahihi. Wakati mwingine wanaume, hebu wakati mwingine rudi kwenye common sense. Yaani akili tu ya kawaida tu, akili ya kawaida. Appreciate vitu ambavyo anafanya mke wako. Yaani wamama hawa Mungu amewapa akili ya ajabu sana. Sisi tusingeweza. Barikiwe dada. Ndio maana mimi wakati nanunua gari Bishop, gari yangu ya kwanza nilileta zawadi kwa mke wangu. Ya kwanza. Nikasema mimi nazunguka kuhubiri. Yeye anabaki na watoto hapo. Ingawa na yeye ni mfanya biashara. Lakini anabaki na watoto kwenda shule kufanya nini? Vitoto vikiugua yeye ndo analala macho. Mimi niko hotelini. Nakula kiyoyozi. Nasema kuku. Tukuletea aina gani? Roast. Mama nasukumana na watoto kule nyumbani. Nikasema hapana. Mke wangu nitakupa zawadi. Akasema zawadi gani? Mbona kila kitu unanipa? Umenipa mtaji, umenipa nguo na vitu mbalimbali. Nikasema kuna zawadi. Wakati huo sina hata baiskeli. Lakini najitutumua. Wanaume lazima ujitutumue, usife kabla ya kifo. Mnanisikia wanaume? Nawaambiaga wanaume, wakati mwingine wanawake wanapenda maneno tu ya faraja. Muonyeshe future yake kwamba iko okay. Unafikiri kwa nini wengine wanawake wanakaa kwa wanaume? Unashangaa kama mwanaume kamechoka choka, lakini mama na amani, kwa sababu mwanaume anapenda kumpa future mke wake ya maana. Anasema haya maisha ya kitambo tu, kitambo tu. Hizi V8 tutaziendesha mke wangu mpaka utachoka. Wakati wa ana nyumba ya kupanga anafukuziwa na mwenye nyumba. Usife kabla ya kifo. Nikamwambia mke wangu nitakupa zawadi ya maana. Na Mungu akasikia kwa sababu aliuona moyo wangu. Akanibariki.
Nikaweka weka vihela, wakinipa huko naweka, wakinipa naweka, naweka hapo naweka. Kiswahili cha Mbeya nikadunduliza dunduliza. Zikafika kazi kununua karaba 4. Kasema haka kanatosha kwa mke wangu. Nikanunua. Nikamwambia mke wangu nakuletea surprise. Sasa mke wangu ana kamwili kidogo. Hana pressure, hana stress. Kwa ana mwili kidogo hivi ameshiba mke wa mtumishi. Sasa nikasema nikipeleka mimi ile furaha atanirukia nivunje miguu. Nikasema dawa natuma dereva. Nikamwambia zawadi inakuja. Dereva kapeleka gari, fika pale nyumbani, anamkabidhi ufunguo. Anasema kwani nyie mnaenda wapi? Akasema sisi tunarudi. Kwa hiyo hii gari mnapeleka wapi? Mnaiacha hapa. Wakasema gari imefika nyumbani kwao. Sasa nyumbani kwao wapi? Sisi mbona hatuna gari? Sasa ndio mnayo hii sasa. Mbona sijawaelewa? Wakasema subiri. Wakanipigia simu. Unajua ukileta zawadi ya maana kwa mke wako hata lugha inabadilika. Yaani hata lugha ya kusema si mama Joshua, mama nani inaisha. Nasikia honey, sweet, my love, usingizi wangu, wangu wa kufa na kuzikana. Unakuja na mbwembwe, maana umeleta zawadi ya maana. Wewe unaleta biskuti unasema my love. Wewe mwite tu mama Baraka. Kuna zawadi ukizileta hata my love, my sweet hati inakuja yenyewe. Nikamwambia hiyo ndio zawadi nilikwambia nitakupa. Hakuamini. Nikakuta muda fulani hivi simu imekata. Kumbe ameacha simu hapo kwenye kibaraza, yuko kwenye gari anakumbatia. Nasikia tu kule pe, watoto wakasikia simu inaita, halo, halo. Wakasema mama yuko kwenye gari, alafu analia. Yuko pale. Hata nikasema mpelekee simu. Nikakuta nalia. Nikasema mke wangu nalia nini? Wewe ni mke wangu, sio mchepuko. Ni mke wangu kabisa. Mke wangu wa ndoa. Nikamwambia mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako. Sina spare tairi. Ni wewe. Unastahili vitu vizuri vizuri kama hivyo. Hiyo ni zawadi yako. Akafurahi. Lakini kwa nini? Nilitambua kazi anayoifanya. Wanaume wakati mwingine tambueni thamani ya mke wako pale nyumbani. Amekuzalia watoto, amekupa heshima, unaitwa baba fulani, watoto wote wanahesabika ni wa kwako. Wakati hukuwahi kubeba mimba, hujawahi kuingia leba. Mwenzako aliingia leba, aliongea Kiingereza wakati aliishi la saba, alinena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, aliteseka akiwa leba, akuletea watoto, akuletea watoto. Leo unaitwa baba fulani, hawajawahi kunyonya kwako, wanamnyonya yeye. Wakati mwingine mama vitoto vikiumwa, halali usingizi na kibembeleza, anaenda sebuleni, oh, wewe umelala form 1, form 2. Wamama msituone huruma, wakati mwingine muamushe. Sarakasi za Kichina mliruka wote, na matokeo ya sarakasi muruke wote. Mwambie baba, no, form 1, form 2, shika mtoto na mimi form 1, form 2. Wamama wana kazi. Alafu wewe unasema, mimi sioni umuhimu. Huoni umuhimu wa mwanamke kweli? Paka unamtukana mke wako kweli? Paka unasema huyu sio type yangu kweli? Mama aliyekupa heshima, unajulikana mitaani kwa mtu wa heshima. Mama amekupa heshima kubwa. Amen. Niko na wababa sasa. Wamama wanasema waambie, subiri kikao kina kikao kibao kitageuka tu. Mimi ni mhubiri naye balance. Amen. Mwangalie huyo mama, ukiona anabadilika sura, yawezekana ni mwizi wa mume wa mtu. Mwambie karudishe mume wa mtu aende. Amen. Unabadilika sura ni? Wewe unafikiri kanisa tunafuga wezi? Tunakuja kumwabudu Jehova aliye juu. Na tunapaswa kuishi maisha matakatifu. Uasi. Sasa usiombe mama mwenye nyumba akaasi. Ni mbaya. Kuishi na mwanamke aliyeasi ni mbaya, maana na yeye anaondoka na vitu, anaweza kawepo pale nyumbani, lakini muasi.
Ndio maana wanaume, ngoja niwaambie, Mungu atusaidie, asitupe mawazo ya kuchunguza watoto wetu. Sisi tuendelee kulea. Kuna watoto tunao pale nyumbani, matirio sio ya kwetu. Mama aliko yatoa anayajua. Wewe unabaki tu tuna watoto watano, moyoni mama anasema wa kwako ni mmoja, huyo mwingine babake yuko Kibaha, mwingine babake yuko Kilimanjaro, nilipoenda msibani alafu tukalia msiba, alafu na msiba, alafu tulipokwenda Mbeya tukanunua mchele na mchele. Kwa hiyo unafikiri watoto ni wa kwako, kumbe wote sio wa kwako. Mama measi amekuletea matirio pale nyumbani, wakati mwingine unajihoji, aka katoto mbona kana matege, alafu kwenye ukoo wetu hayapo. We lea tu, lea, lea. Akatoto aka mimi kichwa cha tikiti, mama kichwa cha tikiti. Lakini sasa aka kichwa cha papai limetoka wapi tena? Uasi. Wa mama watoto wote hao tulionao ni wa kwetu kweli? Tulete vipimo vya DNA. Nilimwambia waziri achana na mambo hayo. Maana walitaka kupima kwa kila familia, nikasema achana nayo. Mtaleta vita. Na mimi ninavyowafahamu wanaume walivyo na wivu. Usikie umelea mitoto sio yako, umepeleka university, si umefanyaje? Wanaume walivyo na wivu. Nikamwambia waziri achana nayo. Kama kuna mtu alitusaidia karusha mbegu ya embe ikaota kwenye shamba langu, mwembe ni wa kwangu. Atakaye kula matunda ni mimi. Aya ya kuhoji nilipanda mwaka gani inakuhusu nini? We palilia. Shamba si la kwako, palilia tu utakula matunda wewe. Wakati mwingine unaweza kushangaa huyo huyo maya ndio anakuja kukutunza baadaye. Amen. Wanaume, una uhakika watoto ulionao matirio ni ya kwako? Na kwa maneno haya usiende kuchunguza watoto wako, achana na mawazo hayo potofu. Uumbaji wa Mungu unaendelea. Mungu anaendelea kuumba watu vichwa vya tikiti, vichwa vya papai, anaendelea. Useme mbona huyu yuko tofauti? Ndio uumbaji wa Mungu. Imba wimbo hakuna Mungu kama wewe, umeumba kichwa cha papai. Endelea tu kusifu uumbaji wa Mungu. Acha kuhoji hoji, utajiletea mapresha. Uasi. Kwa hiyo mama kiasi wako wa mama walioasi familia. Pesa za familia zinaibwa. Kuna wamama wanajenga nyumba kwao, mume wake hajui. Uniachie pesa za matumizi kama ngapi? Kama 20 hivi. Unakuja kukutana na chakula nyumbani hakiendani na 20,000. Ugali umekakamana mna hii, utafikiri sijui kitu gani. Lisukuma wiki linakupokelea mlangoni na harufu yake. Na vile wanaume haturuhusi kuhoji, we ni kunawa tu. Sasa kwa hiyo nawa, nawa. Maana ulitaka kuhoji kwamba kwa hiyo 20,000 yote ni sukuma na ugali. Nawa, usicheleweshe. Nawa tu baba. Kama kuna maombi, rudia maombi ya pili kwamba Bwana Yesu, nahitaji neema yako hapa. Nilijiandaa kula pilau, kula kuku, kula nini, nimekutana na sukuma. Hebu isukume mwenyewe Yesu. Unaanza kujifariji, by the way, mboga za majani zinaongeza damu. Mboga za majani zina vitamini C, ni dawa ya corona. Kwa hiyo mke wangu abarikiwe sana kwa sababu ameongeza vitamini kwenye mwili wangu. Yaani wakati mwingine jifariji, maana sasa unafanyaje? Unakaa na kamama kameasi. Kanajenga nyumba kijijini kwao, kanafanya kila kitu kijijini kwao, wewe uelewi. Zinapigwa dagaa kama misumari ya bati, hazina nyanya, hazina nini, zinanuka kutoka getini. Unajiuliza, kwa hiyo 30,000. Asante mama yangu, 30,000 ndio imeleta dagaa. Unasema anyway, dagaa zina madini ya chuma. Asante mke wangu kwa kunipa madini ya chuma. Dagaa zina umuhimu kwenye mwili. Unajifariji. Sasa ufanyeje? Unakana kama mama kapigaji. Kanazikata panga. Matumizi unayomwachia pale kwenda. Kanajenga nyumba huko nyumbani, wewe huna habari. Unakuja kuletewa umbea na watu wanakuambia mzee hongera sana. Nini? Si kwa nyumba ile unayojenga kwa wakwe. Eh? Mimi? Eh.
Hapana. We unazuga nini wakati nyumba ndio imekamilika imepakwa rangi? Hongera bwana, we jembe. Unakuja kumuuliza mke wako eti kuna nyumba inajengwa? Kaka zangu wanajenga. Kaka zaka nao wasema ni wewe anayekupiga panga kwenye matumizi ya nyumbani. Kuishi na mama aliyeasi ni hatari. Wa mama matumizi ya fedha yakoje? Barikiwe mama. Yako halali kweli? Matumizi hayo sio mabaya. Yaani kuna watu ni wapigaji kwa sababu ya roho ya uasi ambayo imeingia. Mama anafanya uasi. Mayai yanakaangwa nyumbani, mama, babu nakuja kuambulia sufuria tu. Sasa hey, mlipika mayai. Watoto, watoto. Kumbe kuna litoto mtaa wa pili lina ndevu, limepelekewa mayai, limepelekewa nini, linalishwa. Wewe unakomaa na vyakula vya ajabu ajabu. Barikiwe sana. Uasi ni mbaya. Ukiingia kwenye familia, hiyo familia haiwezi kuwa salama. Ndio maana nilizungumza siku moja watu wakachukia. Nikasema ndio maana kuna wababa wengi wamezaa vitoto huko nje, vitoto huko nje. Mama anasema Mungu ametujalia watoto watano. Mwanaume moyoni anasema sio watano. Familia yetu ina familia kubwa. Kuna wanaume akikusanya watoto wake wote, anaanzisha primary na secondary. Wako huko. Alafu hashughuliki, amemwachia yule mama aliyezaa naye anahangaika nao. Ukimuuliza nini, anasema nimeokoka siku hizi, mimi nimeokoka. Umeokoka kwenye uzinzi, lakini sio kulea watoto wako. Wale watoto hawana baba mwingine zaidi yako. Kuna watoto tunawaita watoto wa mitani, sio wa mitani. Baba zao tunao kanisani, baba zao tunao wanapiga mapambio, baba zao wako hapa wanaimba, wanalembwa macho kama wanakufa kesho. Wakati wametelekeza watoto kule mitani, wamewakataa. Yule binti uliyezaa naye anaitwa malaya, alafu wewe unaitwa mstaarabu. Dhambi ni mbaya, uasi. Kale watoto wako hawana baba mwingine zaidi yako. Wale watoto wana haki zote. Usiseme mchungaji, nilizaa nikiwa gizani. Sasa si ndio huko mwangani ukawamulike? Ukamulike watoto wako wale. Hebu angalia mwanaume uliyekaa naye karibu, soma body language kwenye macho yake. Huyo mwanaume mwangalie, hakuna vitoto alivyovitelekeza kweli. Maana body language inaongea lugha ya viungo. Unamwangalia unakuta tu huyu. Amen. Dhambi ya uasi. Sasa huu ni uasi ulio kwenye familia. Sasa njoo kanisani, ndio baraa. Nenda makanisa mengi. Kama tungekuwa na vipimo vya maabara kupima makanisa, ungejikuta kanisa moja lina makanisa matatu kwenye jengo moja. Kuna watu wanaasi, anaanzisha kanisa lake ndani ya kanisa kwenye kanisa moja. Bishop, unafikiria watu wote ni kanisa lako? Kumbe mwingine naye ameanzisha kanisa umu umu ndani. Ana